Yes, Bwana Peter.
Ndio Bwana Ghost.
Ni Gidi hapa na Ghost. Na hiyo simu yako iko chini kidogo.
Yes.
Halo?
Nakusikia Bwana Gidi na Ghost.
Ongea kwa sauti hivyo. Sasa Bwana Peter.
Halo?
Halo, unanipata?
Nakupata kabisa.
Ulikosana na mke wako lini?
Halo?
Tunapatana kweli?
Nakupata kabisa Bwana Gidi.
Ulikosana na mke wako lini?
Tulikosana na mke wangu kuanzia last year.
Last year when?
Last year was around January. Tulianza hiyo shida ilianza tu January.
Lakini ile siku mlitengana ilikuwa lini jamani, ndugu yangu?
Ilikuwa officially it was on November last year.
November last year. Kwa hivyo ni miezi kama tuseme 5, 4, 5 hivi eh?
Yes, very correct.
Ah, okay. Na mlikosania nini?
Ilikuwa in the first instance ni maneno ya kuchapana, maneno ya matusi kwa nyumba, madharau. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa na hiyo.
Wewe ndio ulikuwa na madharau na ulikuwa na mchapa pia mke wako.
Yes. Yes. Alafu sasa kulingana sasa na hiyo, naye pia akaanza kunionyesha madharau, kwa hivyo matusi, yani ilichafuka nyumba mzima ikachafuka.
Yeye ni kama alianza kulipisha kisasi sasa pia.
Ni ukweli kabisa. Ikaanza sasa kuwa yeye ananionyesha na mimi namuonesha.
Sasa madharau kama gani tuseme kwa mfano?
Ilikuwa madharau kwa sababu nikikumbuka kitu ya kwanza yenye nilimuonesha, mimi mwenyewe nilimwambia
Ulimwambia aogi.
haogi, ananuka. Ilikuwa hiyo kitu kwanza hajawahi sahau mpaka siku ya leo. Hiyo kwanza nikimueleza tu kitu yoyote twende turudiana, ananiambia si ulisema sijaoga, siogi. Sasa hiyo kitu bado inamkasirisha.
Na ni kweli hakuwa naoga.
Hapana, siwezi sema ilikuwa tu yani ile hasira tu.
Wewe ukamrushia maneno ukasema unanuka uogi.
Hiyo tu.
Wewe bwana Peter, wewe bwana. Unaweza pia mke wako ati aogi, ananuka.
Hasira kwa nyumba.
Ha?
Ilikuwa tu ni hasira kwa nyumba. Unajua hii nyumbani saa ingine mnakosana hivi vitu kidogo, alafu hasira inapanda, then mnarushiana tu maneno.
Lakini hata kama asili imepanda jamani, wewe unaweza pia mke wako tunanuka uogi jamani.
Hiyo bwana Gidi ilikuwa tu hasira tu kwa nyumba kidogo kidogo hivi, nikastuka maneno.
Si hata afadhali tumwambie mapua kubwa ama masikio ndogo, kitu kama hiyo, lakini unamwambia ananuka na aogi jamani.
Bwana Gidi. Lakini mi nilirudia na nikasema ni pole na tukasameheana tena, lakini baadaye wakati nilipata kazi pande hii ya Isinya akakubali kwenda na mimi, lakini alienda huko shingo upande.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko Kayole.
Na mmekuwa mkizungumza?
Nimekuwa nikisupport mtoto wangu pande hiyo
Oh, kwa hivyo namtumia pesa.
za mtoto, lakini za shule. Lakini unajua nilikataa kumtumia hivi karibuni. Halo?
Halo, endelea.
Nilikataa kumtumia hivi karibuni manake ile pesa yenye nilikuwa, unajua niliresign ile kazi nilikuwa naye. Wakati niliresign ndio nikuje nitatue hizi maneno ya familia. Sasa niliresign ndio nikuje tuongee tuone kama kweli kabisa tunaweza tatua na tukae chini. Wakati niliresign pande ile nikapata kazi ya car wash hapa Nairobi. Sasa hii car wash inanilipa 200. Wakati nilikuwa naenda nampelekea hii 200, anasema pesa kidogo hii, ananiambia hii ni pesa kidogo, yani madharau ya pesa. Akanipeleka hatimaye kwa bwana chief. Chief naye akamwambia kama umeshindwa kulea mtoto basi wewe patia baba yake mtoto. Sasa imekuwa tu mavutano, lakini mimi nimekuwa nikisupport school fees even
Okay. Kwa hivyo sasa unataka kurudiana na huyu mwanadada.
yeah, kabisa. Mimi naomba tu anisamehee, mimi nimrudie, tukae pamoja.
Haya. Shikilia hapo kidogo, tunamalizana na habari. Baada ya habari tunampigia simu eh.
Haya,
Na kuna radio hapo kando ama nasikia nini?
hakuna radio hapa.
Ikiwa kuna radio tafadhali punguza sauti eh.
Okay, sawa. Hapa hakuna radio, niko hata mahali pa kazi tu.
Usikate hayo matamshi. Kwa hivyo ni matamshi ambayo nafikiri kwamba ilimkera sana mke wake.
Licha ya kwamba bwana Peter anasema mke wake alikuwa naoga. Haya, ningependa kumpigia mke wake simu tusikie anasemaje na tuone kama atakubali kuweza kurudiana na huyu ndugu yetu. Yule mkaka ameeleza kwamba, yani jamaa ameeleza mke wake ni kama yeye anataka tu labda ashughulikie mtoto na mambo kama hayo. Lakini anasema pia alibadilisha kazi, kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa. Kwa hivyo ningependa kumpigia Bi Akinyi tusikie anasemaje na tuone vile mambo itakuwa. Simu tayari imeingia.
Halo.
Halo Akinyi.
Ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh. Eh.
So unajua Radio Jambo?
Eh.
Mimi Radio Jambo yani kuna jamaa ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo Bi Akinyi akituambia kwamba alikuwa amekukosea sana.
Eh. Eh. Ati alikuwa akifanya
Alikukosea sana mwaka jana na anataka tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh. Eh, ni nani huyo sasa?
Unamjua bwana Peter?
Eh. Simuelewi hata sielewi.
Au mjui Peter?
Pita kutoka wapi?
Okay, yuko hapa kwa line. Bwana Peter, hebu ongea na Akinyi mueleze unatoka wapi.
Yes. Boss,
Hata mimi sijui Akinyi.
Gidi, hiyo namba ni kama umekosea kidogo.
Eh.
Oh, ni kama nimepewa namba tofauti eh?
Ni tofauti.
Eh.
Okay. Haya, basi wacha nirekebishe. Kwani nimepewa namba gani jamani?
Huyu hata si Akinyi jamani.
Inaonekana kwamba nimebonyeza namba tofauti. Okay. Hata jamaa pia amekubali kwamba sio mke wake huyo.
Si mke wake.
Oh, poleni sana, poleni sana. Itabidi nirudie tena nianze kwa kumpigia huyu bwana kwanza kwa sababu simu yake pia imekatika. Vile nilikuwa na unajua hapa nina namba nyingi karibu 1000. Kila namba hapa nimewekewa ni ya patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Nimekanganya patanisho. Okay. Haya, bwana Peter, hebu shika simu nimpigie Akinyi kwa nishike simu yako kwanza ndio nipigie Akinyi ili tuone mambo itakuwa vipi hapa.
Hello?
Haya, bwana Peter.
Yes.
Hiyo ni namba yako eh?
Yeah, hii ni.
Haya, shikilia hapo, napigia mke wako. Okay. Hey, 0726 5. Okay, natumai kwamba sasa hii ndio namba ya Akinyi.
Please enter your complete PIN number.
Unajua nimepangiwa namba hapa kama hey, unaweza fikiri ni benki. Hivyo namba ni nyingi sana, nikichagua moja inanikanganya kidogo.
Hello.
Halo, Akinyi.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi
Yeah.
na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Uko ndani ya matatu ama uko wapi?
Hi.
Halo, Akinyi.
Siko ndani ya matatu.
Oh, kwa sababu nilikuwa nasikia kelele hapo kidogo. Okay, Akinyi iko hivi eh?
Aha.
Kuna jamaa amenitumia SMS hapa Radio Jambo akiniambia kwamba alikuwa amekukosea sana last year na anasema nimpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo unamjua bwana Peter?
Yeah, namjua.
Alikuwa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia alikuwa amekukosea sana. Kwani alikukosea vipi Akinyi?
Mi sitaki kuongea.
Okay, so tueleze tu kidogo tu ili tuweze kujua nini ilifanyika jamani. Kwa sababu yeye anasema eti yeye alianzisha madharau, na yeye pia alianza kutusi na ana regret sana vitu zote ambazo alikufanyia.
It's a long story but mi sitaki kuongea sahi.
Oh, it's a long story eh? Kwa hivyo ni kweli huyu jamaa alikuwa na madharau sana.
Yeah.
Okay, since vile tulipatanga nini mtoi naye tulikuwa tu tunapendana naye, but sasa vile mtoi alikaa akaanza tu ile madharau ndogo ndogo, akapatanga job, akaanza kupush na wasichana wa job, akapush na supervisor pia.
Ah.
Sasa si niko ile kumuuliza na kwa mkali pia, wasichana wa kazi wanashinda wakinipigia simu, nikimuuliza anakuwa mkali sana kwangu. So tukakaakaa, then nikadhani amechange, akakuja kuniomba msamaha, tukakaa naye the same same thing pia akaanza tena kurudia, tukaenda tukahama Isinya from Nairobi huko pia akaanzana pia na wasichana. Mi saa nikaona imefika point amenichosha, akaanza pia kunidoubt na watu wa kazi, vitu mingi tu.
Oh, kwa hivyo ni jamaa ambaye alikuwa mhanyaji.
Ya, alikuwa mambo tu na mademdem. Then akakuja sasa akaanza sasa vile akakuja sijui akaona sijui ni kujidoubt ama nini, akaona hata mimi ni kama tunaenda nje.
Oh,
Mi nikamwambia akaanza tena kunishuku.
Ah, akaanza kukushuku pia.
Unajua mwanaume akienda nje pia anaanzanga kuona mwanamke wake nikaa pia anafanya kenye anafanya.
Na wewe huko unaenda nje ya ndoa.
Mi sikuwa naenda saa, akakujanga siku mingi kenye alinikasirishanga, tulikuwa tunakaa Isinya, akaanza kunidoubt na workmate wangu, na ilikuwa tu tulipatana naye kwa njia.
Ai.
Sasa ile kunisalimia tu, kumbe watu wake wa kazi walikuwa wananifuata nyuma, wakampigia simu atukuja one mke wako ako na mtu mahali. Sasa mi the time naingia kwa nyumba naye anatoka, nikamuuliza unaenda wapi, hakunijibu. Akaniambia tu nakuja. Sasa nikurudi, alikuja kama amenichapa. Hata hakuniuliza what ni nini imehappen, alikuja tu akaanza kunigonga mangumi. Sasa nikamuuliza anipigia nini, hataki kuniambia, ananigonga tu. Nikamwambia sasa baadaye vile alicool down, nikamwambia in case sasa ungeniua juu kitu ya kuambia ungefanya nini? Sasa hiyo ndio ilinikasirisha na nikamwacha hapo na hapo. Sasa amejaribu kuniomba msamaha, mi sitaki, nikakataa kabisa. Sasa hii najikalisha na mtoto.
Oh, unaendelea na maisha yako na mtoto eh? Okay, asante Akinyi, umeeleza vizuri sana. Bwana Peter, kumbe hii mambo ya uwanyaji pia ilikuwa ndani na huko unaniambia.
Yes. Mambo ya uwanyaji Gidi.
Sitaki uexplain, nataka uombe mke wako msamaha vile umesema unataka kuomba msamaha. Ongea na mke wako tafadhali.
Hello, hello baby.
Hello.
Hello. Please, please unisamehe haki.
Sema.
Imagine nimekuleta kwa hewa. Just imagine. Just forgive me.
Wewe ulikuja juzi, mimi nikakwambia mimi siwezi kusamehe. Kwani umenipeleka kwa Radio Jambo kufanya nini?
Wewe nisamehe tu. Hiyo vitu mimi I regret.
You regret but you will never change. Nimekupea chances ngapi ukirudia tu the same thing?
Mi najua lakini it is not the same. Me this time mi nimebadilika. Just forgive me once and for all.
Mi sasa sijui cause juzi wewe kitu yenye ilinikasirisha juzi after kukuwa na meeting na watu wa kwenyu. Wewe si bado nikakupata na msichana bado tu mna chat naye. Sasa kama nikikusamee je kwa nyumba sitakuwa tu hivyo hivyo?
Haitakuwa hivyo sababu haiwezi kuwa hivyo because mimi na wewe tumekuwa na wewe na this other lady haujai muona karibu. So wewe unanishuku tu. It has never been the same. So please haitakuwa nini. Just forgive.
Itakuwa tu the same cause how comes unakuja na familia yako unaniomba msamaha the same, hata tujamaliza mwezi unaanza tena kupush na huyo dem. Sasa hiyo ni kunionyesha nini? Na hata hiyo bado sija kuaccept hiyo msamaha na umeanza kunionyesha unaweza nini? Unaweza chat na dem mwingine mbele yangu.
Hapana, hiyo iko hivyo. We ulichukua tofauti. Si ungeniuliza, lakini wewe you just all, and after all ulikuwa umenipatia mwezi mmoja ya kunisoma tu. So nika accept, nikaku accept, lakini wewe mwenyewe kumbe ulikuwa na hiyo issue. So please just
Na kwa hiyo mwezi mmoja ulifanya nini?
mi hakuna, si tulikuwa tu apart. Venye ulikuwa umerequest kwa familia ndio ulikuwa apart na mimi nilikuwa apart. But this
Si ndio nakwambia sasa kwa hiyo mwezi mmoja si ndio ukadecide sasa kunionyesha uko na mwingine Molo, si ndio?
hapana.
Mimi naweza sema tu sitaki kuongea naye for now cause mimi siwezi kusamehewa. Acha sahi, hata sahi unasaidia mtoto kweli? Haumsaidii. Sasa ni nini unashinda ukiniomba msamaha, eh? Na usaidia hata mtoto ujue anakula aje. I struggle with my son.
Halo?
We achana na sisi vile tuko, mi we endelea na maisha yako.
Ah, wa. Sasa mimi nitafanya nini sasa?
We oa, wasichana ni wengi.
Okay.
Mi nimekurelease.
Haya basi, lakini ungenisamehea for the sake of the son, tafadhali.
Mi sikusamehei. Juu ungekuwa hata mtu unaonesha utu ningekusamehe, lakini wewe you are just the same, the same, the same.
Hapana, mimi wewe hiyo perception yako kwangu. Okay, tumekaa na wewe ni partner.
Okay, Bwana Peter.
Yes.
Okay, wacha kwanza kabisa Akinyi, una miaka mingapi?
Yeah. Mi niko na 23.
23. We bwana Peter una miaka mingapi?
Niko 26.
26.
Yes.
Na vile Akinyi anazungumza na sound a little bit more mature vile wewe unazungumza. Nikiwasikiza kwa makini.
Yes.
Wewe kwanza kabisa unachukua wazazi wako ama watu wa kwenyu, mnakaa chini na familia ya Akinyi, mnasikizana, alafu at the same time bado unarudia zile tabia.
Wacha ni explain hapo Bwana Gidi.
Na hata wakati ulikuwa unazungumza unaleta patanisho au kutueleza kwamba kumbe ulikuwa mtu wa wanawake. Wewe ulituambia ulikuwa na madharau tu na kumtukana Akinyi.
Bwana Gidi, the problem is this lady mwenye this my wife, eh? Imekuwa issue wakati alipeana hiyo one month, eh? Hiyo one month alikumbe alikuwa ameshajua chenye anaenda kuinvestigate, lakini hakusema kwa hiyo meeting.
Kwani lazima aseme? Ukitaka kuinvest kitu lazima useme. Ndio maana inaitwa kuinvestigate.
You see,
Investigation haimaanishi kwamba nakuambia ati wewe nitakuchunguza. No.
sasa unajua
Investigation inamaanisha mimi nakuacha naanza kukuchunguza polepole nione kama umebadilika ama hujabadilika. Kwa hivyo wewe ulifanyiwa investigation ukapatikana kumbe bado wewe ni mwanyaji.
hapana Bwana Gidi. Unajua hiyo kitu wakati familia ilikaa waliuliza na kuna swali lingine lolote, na mimi nikamuuliza kama kuna jambo lingine lolote ambalo unaona nafaa nibadilishe.
Bwana Peter, wacha jokes, eh?
Yes.
Kama unataka kurudiana na Akinyi, na Akinyi anaonekana mwanamke mzuri sana. Vile nasikia vile anazungumza. Wewe unapoteza mwanamke mzuri. Kama unataka kurudiana na Akinyi, Bwana Peter, wewe kaa chini ujiangalie, ujirekebishe na atarudi.
Yes.
Na ikiwa unarusha maneno tu hivi unasema unafikiria ni casual like that, unamwambia ati Akinyi nimekuweka hewani. Kwani unafikiri ukimweka hewani sasa mambo dunia yake itaisha?
Haiwezi isha.
Jirekebishe.
Haiwezi isha, lakini hivyo hivyo ungemuuliza ni nani analipa nyumba yake.
Sasa mimi namuuliza kama nani?
Hapana, unajua vitu zingine yeye ananiaccuse kuwa mwanyaji. Nyumba yake hajakuwa na kazi kwa miezi kadhaa. Hajakuwa na kazi karibu like 7 months, right?
Sasa wewe unataka nani alipe nyumba yake?
Sasa hiyo hata yeye pia ni mwanyaji, lakini mimi pia nimejisacrifice.
Hello.
Yes, Akinyi, sema, zungumza.
Hey, unasikia sasa huyu mwanaume kenye mi namchukia sasa, uongo. 7 months sijakuwa kazi wapi? Nimekosa kazi for 2 months, Gidi. Na mwanaume hata okay, mtoto wake analala hapo, ajai bother na sisi. I do struggle. Okay, kama hata kama nalipa nyumba kama siko kazi, hiyo is none of his business, cause angekuwa mtu mzuri Gidi, angekuwa hata anatusupport, lakini yeye anataka kujua sana penye natoa pesa za nyumba, badala yake ndiye angekuwa anazitoa. Huh? Mi hiyo sasa si vizuri vile anaongea 7 months gani, alafu hiyo uongo mingi pia ndo yufanya pia na kasirika naye. Huh? Kwa nini anadanganya hewani?
Vile
Asibother penye natoa pesa ya rent juu hata abother vile mtoto anakula. Juzi nimemtumia text nikamwambia mtoto lunch ana shule. Hakunijibu, alinyamaza vivyo hivyo. Vile alikuja tukapitana naye nikamwambia kwa nini ulinyamaza na nilikwambia mtoto ana lunch shuleni. Unasikia vile alinijibu ati I don't care about you and your son. Tena ananiambia ati anataka kuniomba msamaha ya nini? Gidi, acha aendelee na maisha yake. Mimi sitaki kuongea hata naye.
Okay, inaonekana kwamba hii itakuwa kazi ngumu, itabidi nipatie wana jambo nafasi wapatie ushauri, lakini Bwana Peter, ni maneno gani ya mwisho ambayo ungependa kuambia Akinyi tukimaliza tafadhali?
Yes sir. Mimi ningemwambia
Mwambie anakusikiza.
mimi bado Rose, mi nakupenda sana na nawapenda familia yangu yote. Mimi ningefurahi tukae pamoja, tuilee pamoja, si wachana tu usahau yenye imepita na tukae tu pamoja tu, tukikaa pamoja tujijenge tu pamoja, ndio hata we are still young, our son is still young, so tafadhali just give me this precious chance.
Okay, Akinyi, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Peter tukimaliza.
Mi naweza mwambia tu a move on with his life because I don't him in simuhitaji kwa maisha yangu kabisa, simuhitaji. I just need my son. My son amenitosha, sitaki mtu mwingine.
Na kinywa cha nikuulize, uende kwa ushapata mwanamume mwingine?
Yeah. No, I don't have anybody. Hata hiyo ndio kitu ananiaccusingi, ndio kwa maana sahii anasema anawauliza ati nani ananilipia nyumba. Juu hiyo ndio iko kwa akili yake. I don't have anybody.
Lakini simwambie nana kulipia nyumba mara moja ndio I feel.
Okay, wacha nikwambie Gidi, for those 2 months nimefanya kukopa pesa ya kulipa nyumba. Ama unajua pia mimi I do save my money. Sasa ile saving kidogo ile nilikuwa nimejiwekea mahali ndio nimelipa nyumba for those 2 months.
Kwa hivyo umejipanga.
Yeah, mi nakwanga nimejipanga na alidhani akituacha atateseka tukiwa na mtoto, lakini sahii ako tu very surprised vile tunakula, tunavaa, mtoto hana shida. Mi niko tu, I'm very young but mi akili yangu I thank God because alinipea akili ya kuona mbele.
Unaona mbele.
Yeah.
Na hiyo inamuuma Bwana Peter.
Inamuuma sana.
Anyway, wacha nipatie wana jambo nafasi wapatie ushauri eh.
Haya, sawa.
Haya, poleni sana. Asante sana Kenya kwa kuzungumza na Radio Jambo eh.
Haya, sawa.
Nashukuru sana Bwana Peter.
Yes sir.
Itabidi nipatie wana jambo nafasi ya kupatia ushauri eh.
Asanteni sana.
Haya, asanteni sana na Mungu awabariki. Okay. Kipata mwanadada ambaye amejipanga nakwambia itakuuma. Ekotite. Ekotite.
Tutu Roba.